Katika eneo la magharibi mwa Kenya, tukio la kusikitisha limegusa mioyo ya wengi, tukio linaloonyesha maumivu ya janga la mvua kubwa na changamoto zinazowakumba familia za kawaida. Familia moja iliyokuwa ikiomboleza ililazimika kumzika mpendwa wao ndani ya kaburi lililokuwa limejaa maji kutokana na shinikizo la desturi za jamii na ukosefu wa njia mbadala. Tukio hili limezua maswali mazito kuhusu heshima kwa wafu, maandalizi ya miundombinu na utayari wa taifa kukabiliana na majanga. Mvua kubwa isiyokoma imeathiri maeneo mengi nchini Kenya kwa wiki kadhaa sasa. Nyumba zimebomolewa. Barabara zimezama. Maelfu wamepoteza makazi. Lakini kuna huzuni nyingine, huzuni ya kushindwa kuwaaga wapendwa wetu kwa heshima inayostahili. Katika tukio hili, familia hiyo ilijitahidi kuyamwaga maji kutoka kaburini. Lakini udongo uliokuwa umejaa maji uliwashinda. Wakati ulikuwa unazidi kuyoyoma. Na kwa shinikizo kutoka kwa maafisa wa afya na mila za kijamii, waliamua kumzika mpendwa wao kama alivyo. Walimlaza katika kaburi lenye maji. Picha kutoka eneo la mazishi zinaonyesha waombolezaji wakiwa wamezunguka kaburi lililofurika maji. Jeneza lilishushwa taratibu na kutoweka kwenye tope la mvua. Hakukuwa na ardhi kavu ya kuweka udongo. Hakukuwa na faraja ya kweli. Kulikuwepo kimya na machozi. Ndugu mmoja aliliambia shirika la habari, hivi sivyo tulivyotaka kumuaga. Mwingine akaongeza, ni uchungu kumpoteza mpendwa, lakini zaidi ni kumzika katika maji. Inaumiza sana. Mashirika ya misaada kama vile Msalaba Mwekundu wa Kenya yamesema visa kama hivi vinaongezeka. Makaburi mengi yamejaa maji na kuchimba kaburi ni changamoto kubwa. Familia zinatakiwa kuhifadhi miili kwa muda zaidi au kuhamishia mazishi maeneo mengine, lakini kwa wengi hayo siyo machaguo rahisi. Wakati huo huo, maafisa wa serikali za kaunti wamewahimiza wananchi kuwa na subira huku wakiahidi mipango ya dharura. Lakini wananchi wengi wanahoji, je, haya ni suluhisho la muda au dalili ya tatizo kubwa zaidi? Mashirika ya kijamii na viongozi wa maeneo wanaomba hatua madhubuti, mfumo wa kutoa maji kwa haraka, makaburi yaliyoinuliwa na msaada wa kweli kwa familia zilizoathirika na maafa haya. Zaidi ya hapo, wanataka hatua kali dhidi ya athari za mabadiliko ya tabianchi. Kwa sababu kilichotokea pale kaburini